Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, siku ya leo msanii Harmonize amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuposti penzi lake lipya. E bana, tumeweza kumuona msanii Harmonize kwa kipindi kirefu sana ameamua kutulia baada tu ya kuachana na mwanadada Posh Queen. Basi aliamua kufocus katika masuala yake mazima ya kimuziki na akaamua basi kusimama kama mwanaume na kuweza kustay single, na tunaweza kusema namna ambavyo Harmonize ameweza kudeserve, namna ambavyo Harmonize ameweza kutulia bila kuwa na mwanamke, basi imempa mafanikio kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia aliamua kufocus katika swala zima la muziki mpaka kufikia hatua akaanza kumshirikisha nyimbo zake mwanadada mrembo mtoto wa 2000 Abby Chams, na namna ambavyo ameweza kupata mafanikio. Ukiangalia ngoma yao hii mpya ambayo inaendelea kutrendi, ngoma ya Lala, basi ni ngoma ambayo amefanya vizuri sana pamoja na msanii Abby Chams. Lakini pia unaweza kuona kwa namna fulani msanii Harmonize akikaa bila mwanamke, basi huwa mara nyingi sana anafikiria kukaa studio na kufanya ngoma, na amefanya ngoma nyingi sana ambazo zimekuwa hit. Lakini pia ukiangalia hata ngoma yake mpya ambayo ameachia siku ya juzi hiyo, ngoma ya Kidedea inaendelea kufanya vizuri sana na imekuwa ni ngoma ambayo watu wengi wameipenda, wameidownload. Tukipita mtaani hivi tunasikia mtu anaisikiliza kwenye redio, tunasikia watu wengi sana huwa wanaifuatilia kwa kiasi kikubwa sana. Tunaweza kusema Harmonize akiwa single huwa mara nyingi sana anafikiria kuhusiana na swala zima la kimuziki, na ndio maana mashabiki wa Harmonize huwa mara nyingi sana wanamshauri Harmonize kwamba embu unatakiwa kukaa chini na kutulia, achana na swala la mahusiano, kwa sababu ukiwa upo single huwa unaachia vitu vinavyoeleweka studio, kwa sababu ukiangalia ngoma ambazo ameziachia kipindi hichi akiwa single bana, ni ngoma kali sana. Sasa Harmonize ameona kwamba hebu single uishie hapa, ametoa ngoma kali sana zilizo hit, basi mashabiki zake waendelee kuzisikiliza hizo hizo. Kwa sasa hivi anataka kuwa lover boy. Ameweza kuanzisha mahusiano yake mapya na mwanadada mrembo mlimbwende huyo ambaye mara nyingi sana huwa anakuwa video vixen ambaye anaitwa Sanchi World. Ukienda kusearch katika ukurasa wake wa Instagram utampata kama Sanchi World. Sasa Harmonize ameweza kutangaza mahusiano yake mapya kwamba ameamua kuanza safari yake ya maisha na huyu mrembo mwanadada Sanchi World. Lakini pia ukiangalia warembo ambao Harmonize mara nyingi sana huwa anavutiwa nao ni hao warembo ambao wana mashepu fulani hivi makubwa, lakini pia makalio makubwa. Sasa Harmonize mara nyingi sana anapenda vitu kama hivi. Ukiangalia wanawake wake wote ambao hapo nyuma aliwahi kutoka nao katika mahusiano ya kimapenzi, ukimwangalia Kajala, ukimwangalia Posh Queen, bana, unaweza kusema hivyo ndio vitu ambavyo Harmonize mara nyingi sana huwa anavipenda. Lakini watu wamekuwa wakijiuliza vipi kuhusiana na Mzungu Sara. Mzungu Sara alikuwa na mzigo bwana. Kwa nini Harmonize alimpenda au alimpendea pesa? Kwa sababu ukiangalia huyu Makonde baada tu ya kupata pesa ndipo akaanza kupenda wadada ambao wana nyashi. Nikisema nyashi namaanisha makalio makubwa. Sasa ukiangalia kwa sasa hivi type ambayo wadada anawachukua ni wadada fulani hivi ambao wana makalio makubwa, wana shape kubwa. Yaani ndio vitu ambavyo msanii Harmonize mara nyingi sana huwa anavipenda. Hata huyu mrembo ambaye kwa sasa hivi Harmonize ameweza kutangaza mahusiano yake mapya na huyu Sanchi World, basi ni dada fulani hivi ambaye ana shape, ana umbo zuri, lakini pia ni mdada fulani hivi ambaye ni mrembo pia kwenye sura. Sasa Harmonize ameweza kumposti katika peji yake ya Snapchat na kuandika future wife. Sasa baada ya kuandika vile, ni kama vile mashabiki wameshangaa hivi kwamba Harmonize anataka kuoa moja kwa moja nini, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu ukiangalia hapo nyuma alikuwa ni mtu ambaye anachukua tu wanawake anaishi nao na baadaye wanaachana, tunaona hivyo. Lakini imekuwa ni tofauti sana kwa huyu mwanadada kwamba ni kwamba vile anataka kumfanya awe mke kabisa, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa nini aandike neno future wife, kwamba huyo mwanamke ndiyo mke wake mtarajiwa ambaye anakuja? Tutegemee mambo mazuri sana kutoka kwa msanii Harmonize, lakini pia tutegemee huenda likawa ni penzi lake zito sana ambalo likamsababisha akapata mafanikio yake makubwa, kwa sababu ukiwa na mwanamke mwenye akili kazi zako pia zitaweza kukua zaidi, kwa sababu wanawake mara nyingi sana wanakuwaga na akili fulani hivi za kusababisha biashara au kazi yako iweze kukua zaidi. Wanakuwa na akili za tofauti sana, tofauti na wanaume. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like na turn on notification.